Kwanza sura ya pili mstari wa 9 kama umepata nisome.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme,
Bali ninyi ni mzao nini? Hebu mwambie jirani yako, mimi ni mzao mteule.
ukuhani wa kifalme,
Ukuhani wa kifalme, mwambie mimi ni ukuhani wa kifalme.
taifa takatifu,
Sema anachosema mtumishi na wewe kiseme.
watu wa milki ya Mungu,
Sasa wewe sema mtu wa milki ya Mungu, unajizungumzia binafsi hapo.
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita.
Mtumishi wa Mungu, hebu anza juu pale.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Mimi
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu, nipate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyeniita nitoke gizani nikaingie katika nuru yake ya ajabu.
Taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Hapa definition yetu inaisha. Kuanzia hapa kusudi letu la kuwepo linaanza. Tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke gizani tukaingie katika nuru yake ya ajabu. Zaburi, sitaelezea sana, muda umeisha. Zaburi 139 mstari wa 34.
Kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha,
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Nafsi yangu yajua sana. Nafsi yangu yajua sana. Hiyo pati ya mwisho ni muhimu. Maana yake unatakiwa uwe una ufahamu wa kujua. Uwe na neno la Mungu limekuongoza kujua. Neno la Mungu limekuongoza kujitambua wewe ni nani. Na unaanza kuishi kulingana na kile unachokijua. Ukianza kuishi na kile unachokijua, ujasiri unajitokezea. Wakati mwingine ujasiri ukitokea, hakuna mtu atakudharau na wewe utadharaulika. Hata lile neno linalosema mtu asidharau ujana wako, utalielewa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi kama tunazungumza na watu hapa. Sasa wewe ni ukuhani, ni taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki yake Mungu. Hiyo ndio level ambayo unatakiwa kujitambua. Sasa kama Mungu amekufanya wewe kuwa mtakatifu, kama Mungu amekufanya wewe kuwa kuhani, maana yake una nguvu ya tamko la kubadilisha kila kitu. Hata huyo ambaye anakukatisha tamaa, maana ukikaa katika nafasi yako atakuelewa. Lakini sasa unaishi kusudi. Maisha yako yanafanana na kusudi ambalo Mungu amekuwekea hapa. Maisha yako yanafanana na matakwa ya neno la Mungu. Unajitahidi kujifunza ili ujue level zako. Ndio hapo sasa watu hawataki kusoma neno la Mungu, wanataka kutabiriwa tabiriwa, pokea funguo. Jina la Bwana libarikiwe. Funguo inakuja kwa hela. Ukishafanya amen, nenda benki, toa hela, nunua gari. Sasa niambie hiyo amen yako. Kwanza niulize kwa kweli, umesema amen ngapi? Zimeleta magari mangapi? Sijui unanipata. Mara nyingi zitakupelekea mpaka unaanza kudoubt, hivi kuna manabii kweli wapo? Ila umeangukia kuwa kwa nabii gani? Kwa nini nitasema kwa haraka haraka, kwa nini ufanye kujitathmini?
Hii nishaelezea. Wakati wote kuna historia inafanyika. Ndio maana lazima ujitathmini. Mpaka ulipo hapo kuna mambo mengi sana hujafanya. Yapo mazuri, yapo mabaya. Si unanipata? Kuna mipango mingi sana umeifanya. Ipo iliyokamilika na ipo ambayo haijakamilika. Sasa historia inaendelea kujiandika. Unatakiwa ufike mahali ufanye maamuzi. Hili naachana nalo, hili naenda nalo. Si unanipata? Kwa nini ujitathmini? Sababu ya pili ni kwamba maadui wapo. Usipojitathmini utajua namna ya kudili na adui. Si unanipata? Tuko katika neema ndio, lakini bado tunaishi duniani. Wanafunzi wa Yesu akasema kama mambo yenyewe ndio haya, ni bora sasa twende mbinguni. Anasema yeye ni mtu mbinguni kwa sababu mna kazi ya kufanya hapa. Ukisoma Biblia inazungumzia nini kwa habari ya dunia? Inazungumzia nini na hii? Inazungumzia kizazi chetu, kizazi chenye ukaidi, kizazi kilichopotoka. Sijui unanipata? Kizazi cha ukaidi, kizazi kilichopotoka. Sasa unajiuliza, je, kama ni kizazi cha ukaidi kilichopotoka, hakutakuwa na maadui? Bwana asifiwe sana. Maadui wapo, na ndio maana inatakiwa ufanye tathmini ili ya kujua namna ya kudili na hao maadui. Namna mtakatifu wa Mungu anadili na maadui ni tofauti sana na mtu wa duniani anavyodili na maadui. Kwa sababu namna utakavyodili na adui yako inaweza kufanya maamuzi kwamba mbinguni utagusa. Biblia inatuelekeza wapendeni maadui zenu. Kama hujafika mahali ukagundua kwamba adui anakosa kupendwa, si mbingu utaikosa. Mtumishi wa Mungu hapa kanisani hapa sisi tupo watakatifu sana, hakuna maadui. Jina la Bwana libarikiwe. Mbinguni kulikuwa na adui, ndio hapa kanisani kusiwepo. Namalizia kusema hivi, adui anapokuja kazi yake ni moja, kwanza kukuaibisha. Hebu sema kukuaibisha, kukuondolea kibali, kurudisha mbinguni. Sasa kule kuna watakatifu wote, kule siku watakatifu wote. Malaika Gabriel anatokea, malaika sijui nani, Lucifer anatokea. Huyu ni alikuwa ni nani? Malaika. Wengine mnatuambia alikuwa mkuu wa sifa, ambaye ameumbwa na Mungu. Akiimba sifa Mungu anachangamka, anafurahi. Ndio akawa adui wa kwanza wa Mungu. Vita ya kwanza imepigwa mbinguni. Na vita ya kiroho, vita ya kiroho, wengine hamna vita vya kiroho. Kama mbinguni ilikuwepo, hapa lazima iwepo. Hebu mwambie jirani yako, kama mbinguni ilikuwepo, kule ambapo anakaa Mungu mwenyewe, usipigane hapa uone kitakachokutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma vizuri Biblia inasema vita ikatokea. Baada ya vita, malaika upande wa Mungu wakaanza kupambana. Walipomshinda ndipo wokovu ukaonekana, ndipo ushindi ukaonekana. Adui ni lazima apigwe ndipo ushindi uonekane. Ni lazima ujifunze kupambana na adui yako, ni lazima ujifunze kupigana na adui yako. Lakini adui katika ulimwengu wa kiroho, adui kwa wana wa Mungu anapigana, yaani unapambana na adui yako kwa silaha za rohoni. Akaanza, bwana huyu Mungu anajifanya yaani yeye tu tumwabudu yeye tu. Akijiona naye ana nini? Ana jina kule mbinguni. Kitu kinachonishangaza, hata watu wakiwa waelewa, akitokea mmoja akaingiza ujinga tu, usifikiri kwamba wote watakataa. Kuna wengine watakubaliana na ujinga wake. Si unanipata? Maanake katikati ya watu wa kundi moja anaweza kutokea mtu mmoja karibu hali ya hewa.
Na usifikiri hatawapata watu, atawapata. Kama Lusifa alivyowapata malaika ambao sasa hivi tunaita mapepo. Sasa ile vita ilikuwa mbinguni hapa. Na ndio maana jitambue, kwa sababu kuna maadui. Kuna wengine hawataki ufikie level zile ambazo Mungu amekupangia ufikie. Usipojua hautafika. Jina la Bwana libarikiwe. Andika mstari huu hapa. Andika huo, sitazungumza tena. Ufunuo 12. Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka 11. Sio nipate? Mwisho umeshafanya discovery ya kwako, umeshajitambua. Lazima kutakuwa na weaknesses, umeziona, si ndio? Utakuwa utaona kuna sehemu umemkosea Mungu, utaona kuna sehemu umemkosea mwenzako, utaona kuna sehemu hujatenda haki kwa kanisa, utaona. Ukishaona hiyo unafanyaje? Unatubu. Niwekee pale nani Zaburi ya 51. Bwana asifiwe sana. Niwekee Zaburi ya 51 kwenye hiyo project. Unatubu. Sasa toba ndio inakupa mwendo mwingine sasa. Toba ndio inaanza uyaache yaliyopita. Unaenda kufanikiwa. Have mercy upon me, O God, according to your loving kindness, according to the multitude of your tender mercies. Blot out my transgressions. Kama Biblia ni hapo hapo, pigia mstari hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Amisha. Wash me thoroughly from my iniquity. Kama Biblia yako andika, pigia mstari hapo. Cleanse me from my. Kuna vitu vingapi vimetajwa? Transgression, iniquity na sin. Bwana asifiwe sana. Transgression ni general, yani ni neno la general linalozungumzia kumkosea Mungu au kwenda kinyume na sheria ya Mungu. Bwana asifiwe sana. La mwisho kabisa, gundua umeshajitambua wewe, si ndio? Umeshafanya maamuzi uanze mwanzo, lakini gundua wewe ni mwili wa Kristo. Ukishagundua wewe ni mwili wa Kristo, ndio utagundua kuna Andrew hapa. Kwa hiyo wajibu wangu unatoka kwangu unaenda kwa mwenzangu pia. Na ndio maana Biblia inasema penda jirani yako. Sio unanipata? Kwa hiyo hatua ya pili ni sisi ni akina nani? Wewe ni nani? Sisi kama kanisa. Sio unanipata? Hapo ndio sasa tunahitaji watu ambao wanajitolea kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya intercession, maombi na maombezi. Andika hilo, alafu simama kwa miguu yako. Andika Ezekiel, andika Kutoka 16. Sio Kutoka, mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 16. Mambo ya Walawi 16 mstari wa 30. Kasome hiyo, utagundua dhambi ambayo Mungu anaichukulia serious ni ile ambayo unaifanya kinyume na mwenzako. Unanipata? Alafu andika Ezekiel 22. Ezekiel 22 mstari wa 30 na 31. Utagundua hapo kama kanisa linatakiwa kusimama pamoja Kwa ajili ya kuwa intercessors, kujiombea sisi wenyewe na kuombea watu wengine. Wakati mwingine Mungu anaangalia aone kwamba kuna mtu anafanya maombi ili mtu ambaye alikuwa katika shida, alikuwa katika dhambi asamehewe. Simama kwa miguu yako.